Ni saa ya uamsho.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa NYTV, na haswa kwenye kipindi chetu kizuri cha Saa ya Uamsho. Ni wakati tena mwingine mzuri ambao Bwana ametupa neema ya kukutana kwenye kipindi hiki cha baraka sana, kipindi hiki cha maana, na ninaomba nikukaribishe ukiwa ndani ya nchi hii ya Tanzania, lakini hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana kwenye kipindi hiki cha Saa ya Uamsho, na ninamshukuru Mungu kipekee sana kwenye siku ya leo. Kabla tujaendelea na somo letu, kwanza kwa matendo makuu ya Mungu ambayo ameendelea kuyafanya kupitia vipindi vyetu ambavyo vimepita hapo nyuma. Tumepata shuhuda kutoka nchini Kenya, watu wamekuwa wakibarikiwa na kipindi hiki cha Saa ya Uamsho, lakini tumepata shuhuda kutoka pande mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania. Watu wamekuwa wakishuhudia vile ambavyo Mungu anawahudumia na kuwatokea kupitia kipindi hiki cha baraka sana. Na ninaamini hata leo popote ulipo, unapo kitazama kipindi hiki au unapofuatilia ibada hii ya Saa ya Uamsho, naomba usitoke hapo, kaa hapo, maana kuna kitu kizuri Mungu wa utukufu anaenda kufanya kwa utukufu wake mwenyewe. Lakini pia hapo chini yako mawasiliano yangu, kama nilivyoomba tu kwenye vipindi vilivyopita, hakikisha umenipigia simu, hakikisha umetuma message kama kuna namna moja au nyingine Bwana amekubariki, Bwana amekutokea na kuna vitu vimefanyika kwenye maisha yako. Kwa hiyo nikukaribishe sasa tunapoendelea na somo letu zuri la maisha ya maombi, na kwa neema ya Bwana tayari tumeshamaliza maeneo kama mawili hivi. Tumeshamaliza kuiona maana ya maombi, lakini kwa msaada wa Bwana tumeshamaliza pia na kuzitazama sifa za maombi yenye maana. Hapo tukakaa na kuna vitu kadha wa kadha Yesu akatusaidia kuvitazama. Sasa leo tunapoendelea na kipindi chetu kwa dakika hizi ambazo umekubali kukaa hapo na kumsikia Bwana, nitatamani niseme kidogo kwa habari ya maombi ya vita. Nitakaa hapo kwenye maombi ya vita kwenye session hii hapa, na nina uhakika utabarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nitayasema maombi ya vita na sitaishia kuyasema, lakini natamani baada ya kumaliza uwe ni mtu mwingine kabisa. Baada ya kumaliza somo hili, baada ya kumaliza kipengele hiki cha maombi ya vita, ubadilishwe na uwe jasiri katika Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na tunayo maandiko yetu ya msingi kutoka kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Hayo ni maandiko yetu ya msingi. Nitakupa maandiko tu mawili. Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5, lakini kitabu pia cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 12. Naomba sasa uniruhusu nisome kitabu hiki cha Wakorinto sura ya 2 mstari wa 10 hadi wa mstari wa 3 hadi wa 5. Nasema kwa habari ya maombi ya vita. Basi mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole na kwa utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu nilikuwapo pamoja nanyi, bali nisipokuwapo ni mwenye ujasiri kwenu. Anaendelea mstari wa 2, na naomba kwamba nikiwapo niseme na ujasiri kwa uthabiti ambao nahesabu kwa kuwa nao juu ya wale wanaodhania ya kuwa sisi tunaenenda kwa jinsi ya mwili. Ona sasa mstari wa 3 hapa, Mtume Paulo anafanya kazi ya kulihamisha kanisa kutoka ulimwengu wa mwili, analirudisha kwenye asili yetu ambayo ni ulimwengu wa roho. Maana kila kitu kinaanzia katika ulimwengu wa roho, kisha matokeo yanaonekana kwenye ulimwengu wa mwili. Mstari wa 3, maana ingawa tunaenenda katika mwili, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Ona mstari wa 4, maana Silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Nimekwambia kwa dakika hizi ambazo umekubali kutulia hapo na kumsikia Bwana, nasema kwa habari ya maombi ya vita. Na Wapentekoste wengi au watu wa Mungu wengi hawajaelewa haya mambo. Wengi huwa wanadhani mianzo ya vita vyetu ni katika ulimwengu wa mwili. Wengine wanadhani labda tunapigana kwa jinsi ya mwili, na wengine imefika mahali mpaka wameanza kulipiziana kisasi kimwili mwili. Wengine imefika mahali mpaka wanashikana mashati, wameokoka lakini wanashikana mashati. Wameokoka lakini wanatukanana wazi wazi. Wameokoka lakini wanatoleana lugha chafu zisizompa Mungu utukufu. Wengine huko makazini mpaka imefika mahali maofisi hayakaliki. Lakini mimi kwenye kipindi hiki cha baraka cha saa ya uamsho, napozungumza kwa habari ya maombi ya vita, natamani nikusaidie na uelewe ya kwamba unao uwanja wa kupigana vita, unao uwanja wa kuteka mateka, unao uwanja wa kubadilisha vitu. Na Mtume Paulo kwenye kitabu hiki cha Wakorinto anajaribu kulisaidia kanisa la Korinto. Anawasaidia wale waamini waliokuwepo pale Korinto, wakati wanadhani mianzo ya vita ni mwilini, wakati wanadhani wanaweza wakapigana kwa akili, wakati wanadhani wanaweza wakapigana kwa elimu zao, wakati wanadhani wanaweza wakapigana kwa kutumia vyeo vyao. Paulo anawasaidia kwamba jamani, ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, ingawa tunatembea katika mwili, lakini vita vyetu si vya mwili na wala hatufanyi kwa jinsi ya mwili, bali analisaidia kanisa, analihamisha, anasema silaha za vita vyenu zina nguvu katika Mungu. Silaha za vita vyenu zina nguvu katika Mungu kwa kiwango cha kuangusha ngome. Alafu anaendelea pale chini anasema tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Sikiliza, sikiliza mpendwa mtazamaji unayefuatilia kipindi hiki cha Saa ya Uamsho. Leo nataka nikwambie ni majira sasa ya kurudi kwenye uwanja wako wa vita. Uwanja wako sio mwilini. Sisi sio watu wa kushindana shindana. Sisi sio watu wa kupigana pigana na watu mwilini. Tunao uwanja wetu ambao tunaweza tukaamuru vitu vikatokea, tunaweza tukatamka vitu vikatokea, tunaweza tukasema vitu vikafanyika, tunaweza tukatabiri mambo makubwa yakatokea. Nataka nikwambie hata hiyo hali ya kupambana na nguvu za giza, hiyo hali ya vita vya kimadhabahu hautaishinda kwa jinsi ya mwili, lakini kama utarudi katika ulimwengu wa roho, nataka nikuhakikishie hiyo vita ni lazima ushinde katika jina la Yesu. Sema amina kama uko tayari kushinda vita. Kwa hiyo Mtume Paulo anamsaidia muamini, anatuweka sawa kwamba jamani, sikiliza, msipigane mwilini. Hakuna sababu ya kugombana mwilini, maana mna uwanja wenu, mna eneo lenu, na hilo eneo lenu linaitwa ulimwengu wa roho. Na naomba nikusaidie dada, nikusaidie mama, nikusaidie kijana, nikusaidie baba, nikusaidie mzee, mtoto unayefuatilia kipindi hiki sasa hivi. Nataka ufahamu ya kwamba chochote unachokiona katika ulimwengu wa mwili kimeanzia katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili huo unafanya kazi ya kutafsiri mambo ya ulimwengu wa roho. Haya unayoyaona kwenye ulimwengu wa mwili ni matokeo tu ya mchakato mkubwa uliofanyika katika ulimwengu wa roho. Na ndiyo maana Paulo sasa anawasaidia waamini, anatusaidia Wakristo kwamba jamani, msipigane na matokeo, pambaneni na chanzo. Rudini kwenye chanzo. Unapoona afya imevamiwa na mwili ukatetereka, kabla haujavamiwa mwilini, ulivamiwa kwanza ulimwengu wa roho. Kile unachokiona mwilini ni matokeo.
ya kazi iliyofanywa katika ulimwengu wa roho. Lakini unapoona unapita kwenye misukosuko kibiashara, kiuchumi, kifamilia, kihuduma, kanisa halieleweki, vitu haviendi, ni kama pameanza kutawanyika. Nataka nikwambie, kabla hapajatawanyika kwenye ulimwengu wa mwili, pameanza kwanza kutawanyishwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama unataka kushinda, kama unataka kutoka kwenye hiyo vita, ni lazima urudi kwenye chanzo cha vita hiyo kwa jina la Yesu, na lazima ushinde, maana umejua uwanja wako sahihi wa kupambana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema amina tena kama uko tayari kushinda vita. Na mimi nataka nikwambie leo, ndugu yangu mpendwa, unaendelea kufuatilia somo hili hapa, sikiliza. Sisi hatujipiganii, sisi hatujitetei, yupo anayetupigania. Na ndio maana Daudi anaandika, anasema vita sio vya kwenu, vita ni vya Bwana. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sisi tuna kazi ya kumwita tu Bwana wa vita. Sisi kazi yetu ni kumtaka tu, kazi yetu ni kumwambia tu kwamba Baba, hiki kiko hivi, hiki kiko hivi. Yeye anaingilia kati na mambo yote yanakaa sawa katika jina la Yesu. Kwa hiyo sio majira haya ya kupigana mwilini, sio majira haya ya kushindana na watu, sio majira haya ya kuwa na msukumo wa kimwili mwili, wa mazingira ya mwili mwili, sio majira yake. Na mimi ninakuomba, wala huna sababu ya kuwachukia watu, hauna sababu ya kugombana na watu, hauna sababu ya kujitengenezea mipaka, hauna sababu ya kuogopa ogopa. Wewe unao uwanja katika jina la Yesu. Wewe unalo eneo. Umeanza kuyaona mazingira ya uchawi uchawi kwenye biashara yako, usiogope, rudi kwenye chanzo cha ushindi wako. Umeanza kuona vita vita na mapambano ya ajabu kwenye familia, kwenye masomo, kwenye ofisi yako hapo. Wengine mpaka imefika mahali unapitia kwenye tishio la kuondolewa kazini. Sikiliza, mimi nakutangazia hapa, hautaondolewa kwa jina la Yesu, maana umerudi kwenye chanzo. Na ninakutangazia hapa, wametengeneza figisu, wametengeneza siasa, wametengeneza majungu kwenye madhabahu zao, na sisi tumerudi kwenye madhabahu ya Mungu wetu, na kuhakikishia uko hapo, utakaa hapo, utatumika hapo mpaka Mungu mwenyewe atakapoamua utoke. Lakini hautatoka kwa matamko ya wanadamu, hautatoka kwa misimamo ya kibinadamu, hautatoka kwa siasa zao, hautatoka kwa maneno yao, hautatoka kwa uwivu wao, utatoka kwa kalenda ya aliyekuweka hapo, na aliyekuweka hapo kwenye hiyo biashara, aliyekuweka hapo kwenye hiyo ofisi, aliyekuweka kwenye hilo eneo, aliyekuweka kwenye hiyo nyumba. Sio mwanadamu, ni Mungu aliye hai. Kwa hiyo tulia hapo na utauona ushindi katika jina la Yesu. Na unapoomba maombi haya ya vita, nataka nikwambie haya ni maombi ya mashujaa kweli kweli. Haya ni maombi ya watu wa imani. Haya ni maombi ya watu wanaomuelewa Mungu. Haya ni maombi ya watu ambao wanaijua mamlaka walionayo. Maana sio maombi ya kubembeleza, sio maombi ya kulialia, sio maombi ya unyonge unyonge, sio maombi ya ulegevu legevu, lakini ni maombi ya mamlaka, ni maombi ya kimamlaka. Hapa sasa mara nyingi huwa hatuombi, tunaamuru kwamba adui hapa unaondoka kwa jina la Yesu. Baba, hiki kiampaza na kibomoa. Baba, hii madhabahu na bomoa. Baba, hii kuta na bomoa. Baba, haya mazingira na yabadilisha katika jina la Yesu. Baba, chochote kilichotegwa kinyume nami katika ulimwengu wa roho na kikataa kwa jina la Yesu. Nami hapa naongea na mtu mmoja ambaye umetegewa mtego kwenye ndoa, umetegewa mtego kwenye biashara, umetegewa mtego kwa watoto wako, umetegewa mtego kwenye huduma yako, umetegewa mtego kwenye maono ulionayo, umetegewa mtego kwenye mipango ulionayo. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu, Bwana wa mabwana ameamua tena kukuinua. Bwana wa mabwana ameamua tena kukuimarisha. Pokea nguvu ya kusimama kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kuinuka na kuvipiga vita kwa mamlaka ya jina la Yesu, na utashinda, maana hujipiganii, yupo anayekupigania. Hauhitaji kuogopa. Paulo anasema silaha za vita vyetu zina nguvu katika Mungu kwa viwango vya kuangusha ngome. Kumbe hazina nguvu katika mwili, hazina nguvu katika elimu, hazina nguvu katika ufahamu wa kibinadamu, lakini zina nguvu katika Mungu, zina uweza katika Yesu, zina madhihirisho katika Roho. Ninachokuombea asubuhi ninapoendelea kuyasema haya maneno na kuombea, rudi kwenye chanzo, rudi kwenye asili yako, utayaona matokeo, utaiona miujiza, utayaona mageuzi kwa jina la Yesu. Lakini bado nasikia ndani kuendelea kumtia moyo dada mmoja unayepita kwenye vita vikali kwenye ofisi, umetishiwa, umefanyiwa vimbwanga vya ajabu ili uondoke hapo, na kuhakikishia kwa jina la Yesu, madam ni Bwana amekuweka hapo, utaendelea kusalia hapo, utaendelea kudumu hapo, na mapenzi makamilifu ya Mungu wewe kuwepo hapo yatatimia, na hakuna atakayezuia kwa jina la Yesu. Kama unaamini na kupokea, sema amina kubwa kwa Bwana wa mabwana. Vita vyetu si vya mwili, vita vyetu si vya damu na nyama. Nampenda Mtume Paulo tena kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 12, kwenye Wakorinto wa 10 hii, Wakorinto wa pili 10:3 mpaka 5 amesema kwa sehemu, lakini kwenye hii Waefeso sasa, kwenye hii Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 12 anajaribu kudadavua sasa, anangamua, analisaidia kanisa. Hapa kwenye Waefeso ile 6:10 anawaambia, sikilizeni nyinyi watu, vita vyenu nini? Si juu ya damu na nyama, yani si juu ya huu mwili, si juu ya hii hali yetu ya kimwili, bali vita vyenu nini? Ni juu ya falme. Anataja falme, anataja mamlaka, anataja wakuu wa giza, alafu anataja majeshi ya pepo wabaya, na anaelekeza kwamba haya mambo manne, wafalume, mamlaka za giza, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya, anajaribu kuweka pale sawa. Tunapambana nayo wapi? Tunapigana nayo wapi? Anaongea pale chini, katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni makosa sisi kushindana mwilini, mpendwa unayenisikiliza, ni makosa kugombana gombana. Tunao uwanja wa kushinda vita. Chochote hakijakaa vizuri, kile unachokiona mwilini ni matokeo ya mchakato uliochakatwa katika ulimwengu wa roho. Sasa unapotaka kushinda yale unayoyaona mwilini, lazima urudi kwenye chanzo, urudi yalikoanzia, na yalipoanzia kunaitwa ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Mimi ninayaamini haya ni majira ya mtu mmoja kuimarishwa tena. Haya ni majira ya mtu mmoja aliyekuwa amejaa hofu, ulijaa mashaka, ulijaa uoga. Ile hali ya kuogopa ilikuwa imetanda kwa viwango ambavyo ulipoteza ujasiri. Sasa ni majira yako ya kuinuka tena. Naipenda Biblia inasema sisi wenye haki ni majasiri kama simba. Hofu sio fungu letu, mashaka, uoga sio fungu letu. Simama tena, rudi vitani. Simama tena, rudi kwenye mapambano, na utamuona Bwana kwa jina la Yesu. Utamuona Mungu kwa viwango vya juu sana, na utukufu utamrudia mwenyewe. Labda kwa haraka haraka nikupe tu tafsiri tatu za vita. Nini maana ya vita? Nikupe tafsiri tu tatu. Tafsiri tu tatu kwenye hii session ya kipindi hiki. Nitaishia hapa, afu tutaunga baada ya kuzisema hizi tafsiri hizi tatu hapo, tutaunga hapo kwenye kipindi kinachofuata. Kuna tafsiri tatu hizi za msingi sana. Tafsiri ya kwanza ya vita, neno vita hutumiwa kumaanisha mapambano. Neno vita hutumiwa kumaanisha mapambano, mkato, mapigano. Neno vita hutumiwa kumaanisha mapambano, mkato, mapigano, mkato, upinzani au makabiliano kati ya pande mbili au zaidi zilizoshindwa kuelewana. Nitarudia tena kwa sababu najua kuna mtu anaandika hapo, kwa nitarudia tena ili uandike vizuri. Neno vita hutumiwa kumaanisha mapambano, mkato, mapigano, mkato, upinzani au makabiliano kati ya pande mbili au zaidi zilizoshindwa kuelewana.
Neno vita hutumiwa kumaanisha mapambano, mapigano, upinzani au makabiliano kati ya pande mbili au zaidi zilizoshindwa kuelewana. Na sisi tuna pande hizi mbili. Tuna upande wa Mungu wetu aliye hai, lakini tuna upande wa giza. Ule upande wa giza haujawahi lala dhidi yetu. Wakati wote uko macho kupambana na sisi, wakati wote uko macho kutupa mishale, wakati wote uko macho kufanya mashambulizi. Lakini nataka nikwambie, Bwana ametusaidia tena kusimama. Hakuna kitakachotoka upande ule wa kule, hakuna mshale, hakuna silaha itakayofanikiwa juu yako, maana Bwana amekupaka mafuta, Bwana amekuinua tena, Bwana amekuimarisha tena, Bwana amekufundisha tena. Umeyapata haya maarifa ili chochote kitakachotokea katika ulimwengu wa roho kinyume na shauri la Bwana, kinyume na jina la Yesu, Bwana mwenyewe atakutetea na utashinda. Nachokutia tu moyo mpendwa unayenitazama hivi sasa, usikubali vita yoyote ya upande wa pili wa giza ikushinde, maana imeandikwa kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 19, nao watashindana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi Bwana nipo karibu nawe ili nikuokoe. Sikiliza, adui anaweza akashindana, anaweza akatuma mapepo, anaweza akatuma mashetani, anaweza akatuma mikatali, anaweza akatuma majini, anaweza akatuma vimbwanga vya kila aina, lakini nataka nikuhakikishie ushindi wetu ni amina na kweli, ushindi wetu ni hakika. Usiogope hata kama upo kitandani sasa hivi, hata kama unaumwa na hali mbaya, hata kama tayari umefukuzwa kazi, hata kama tayari umedhulumiwa, au hata kama umefukuzwa kwenye ndoa yako, simama tena, maana ushindi ni haki yako, ushindi ni fungu lako. Usiogope kwa jina la Yesu. Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Usigombane na wakwe, usigombane na wakwe, ni makosa. Kuna wakati unaweza kuanza kugombana na wakwe, ukazani wakwe si namna gani, upande wa mke wako si upande wa mume wako. Sikiliza, hao wanatumiwa tu na roho nyingine. We pambana na roho ile ambayo inawafanya wawe hivyo. Usigombane na mtu, hauna sababu ya kugombana na mtu. Sisi tunapambana na roho inayomtumikisha mtu. Sisi tunapambana na roho inayomfanya mtu awe na maudhui fulani ambayo hayampi Mungu utukufu. Hauna sababu ya kuwachukia hao. Oh, mimi wakwe zangu, oh mama mkwe, oh baba mkwe, sijui nani, sijui nani. Si tunapambana na roho iliyo ndani yao, hatupambani na mtu. Endelea kuwapenda, endelea kuwaombea, endelea kutumika nao tu vizuri katika jina la Yesu. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza ya vita, nimesema neno vita hutumiwa kumaanisha mapambano, na ninakuomba urudi tena kwenye mapambano, usiage mapambano, pambana mpaka mwisho uone ushindi katika jina la Yesu. Nikasema pia inatumiwa kumaanisha mapigano, endelea kupambana na ujipiganie, yupo Mungu anakupigania. Lakini tafsiri ya pili ya vita, naipenda sana hii tafsiri ya pili ya neno vita. Vita ni tendo la kushambulia au kushambuliana kati ya pande mbili zilizokosa maelewano. Hii naipenda sana. Vita ni tendo la kushambulia au kushambuliana kati ya pande mbili zilizokosa maelewano. Ni tendo la kushambulia au kushambuliana kati ya pande mbili zilizokosa maelewano. Ni tendo la kushambulia au kushambuliana kati ya pande mbili zilizokosa maelewano. Na sasa ndugu mtazamaji mpendwa unayekifuatilia kipindi cha Saa ya Uamsho, popote hapo ulipo, nadhani sasa umenielewa. Hizi pande umeshazifahamu, hizi pande umeshazijua, upande wa Mungu na upande wa kwetu. Na ule upande mwingine kule ndio huu Paulo anajaribu kuweka sawa. Falme za giza, mamlaka za giza, majeshi ya pepo wabaya, wakuu wa giza, ni upande ule wa kule. Alafu kuna upande huu wa kwetu, huku yuko Yesu mwenyewe, huku yupo Roho Mtakatifu, huku liko neno la Bwana, huku kuna mafuta ya kutosha. Sasa upande uliopo wewe haujawahi shindwa, na ukiona umeshindwa vita fulani, ujue wewe umetaka, sio kwamba Mungu ameshindwa. Mungu hakuna vita ambayo anashindwa. Hakuna vita ambayo inamshinda Mungu wetu. Hakuna mapambano, hakuna uchawi, hakuna ulozi, hakuna uganga, hakuna utapeli wa aina yoyote wa kipepo ambao unaweza ukafanikiwa kwa mtoto wa Mungu aliye hai.
Na ndio maana kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 31 anasema yeye akiwa upande wetu, yeye akiwa upande wetu, ni nani aliye kinyume na sisi? Ni nani aliye juu yetu? Nataka nikwambie sasa hivi Yesu yuko upande wako unaponisikiliza. Hata kama ulianza kuchoka, hata kama ulianza kukata tamaa, hata kama ulianza kutishika na kuona ya kwamba hutatoka, Yesu yuko upande wako. Muombaji mwenzangu, simama, simama kwa jina la Yesu. Amka, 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 amka. Rudi tena kwenye nafasi yako, rudi tena kwenye zamu yako ili umuone Bwana kwa jina la Yesu. Dakika chache zilizopita kabla sijaja kwenye ibada hii ya saa ya uamsho, nilikuwa naongea na mtu mmoja, nikamwambia, mtoto wa Mungu, ukishindwa basi ujue umeamua kushindwa. Mtoto wa Mungu, unapoona kuna hali fulani imetumwa na upande wa pili wa giza, alafu ikayavagaa maisha yako na kukubomoa kabisa na kukutoa kwenye mstari, nataka nikwambie hujaamua kurudi kwenye nafasi yako. Lakini once unaamua kurudi kwenye nafasi yako, unaamua kurudi mahala pako, unaamua kurudi mahali ambapo umesimamishwa na Bwana, nataka nikwambie hakuna vita ya kukuogopesha, hakuna kitu cha kukuzuia, hakuna tabia, hakuna kifungo, hakuna roho, hakuna chochote kinachomweza mwenye haki. Na kwa maneno haya, nikiwa katikati ya uvuvio wa mafuta ya Roho Mtakatifu, naongea na mtu mmoja anayesema, Pastor, hiki kifungo kimenishika kwa miaka mingi. Nakwambia unaweza kutoka na uanze kutoka kwa jina la Yesu. Naongea na mtu mmoja anayesema, Pastor, nimejaribu kwa akili zangu, nimejaribu kwa ufahamu wangu, lakini imeshindikana. Nataka nikwambie kwa msaada wa huyu ambaye anasema kwake hakuna lisilowezekana, hata hicho kinaenda kuwezekana, hicho nacho kinaenda kutoka, hiyo kamba, hiyo minyororo, hiyo mikatale, kwa jina la Yesu. Na kuombea hapo hapo ulipo, na kuombea ukiwa popote, kwa jina la Yesu. Bwana wa mabwana akutoe kwenye hizo kamba. Mwingine anasema, Pastor, nateswa na mandoto ya ajabu. Mwingine anasema, Pastor, nateswa na vitu visivyofaa, tabia mbaya ambazo hata nikijitazama najiona kama mtu wa ajabu. Nataka nikwambie wewe sio mtu wa ajabu, lakini vya ajabu ni hizo tabia, nazo hazina nguvu kwako, kwa jina la Yesu. Na kuhakikishia, na neema ipo ya kutoka, neema ipo. Naomba popote ulipo, fanya maamuzi kwamba Baba, ile saa yangu ya kutoka kwenye vita hii, ile saa yangu ya mimi kushinda imefika, ndio hii hapa, hii hapa. Walisema haitawezekana kutoka hapa, walisema haitawezekana kuishinda hii, lakini Yesu kupitia somo hili la maombi ya vita, mimi ninaamini kabisa umenitoa. Mimi ninaamini kabisa umeushinda upande wa pili uliokuwa unanitumia roho za ajabu, tabia mbovu, hali ambazo hazikupi utukufu. Simama tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Inuka tena. Acha nimalize na hii ya tatu. Acha nimalize sasa na hii ya tatu. Lakini tafsiri ya tatu ya vita, tafsiri ya tatu ya vita, tafsiri ya maombi tayari nilishakupa kwenye vipindi vilivyotangulia, lakini acha sasa nimalizie tafsiri ya tatu ya vita. Vita ni ushindani mkali, hii nayo huwa naipenda, ni ushindani mkali kati ya pande mbili unaolenga kila upande kupata ushindi. Ni ushindani mkali kati ya pande mbili unaolenga kila upande kupata ushindi. Ushindani mkali kati ya pande mbili unaolenga kila upande kupata ushindi. Yaani upande wetu umelenga kupata ushindi, lakini pia upande ule wa pili wa giza umelenga pia kupata ushindi. Na nikwambie mpendwa, usipokuwa makini, ule upande wa pili huo unakuwaga serious sana. Unafanya vitu vyao kwa kumaanisha sana. Wao wako tayari hata kuua, wengine wako tayari hata kutoa kafara za wake zao, wako tayari kutoa kafara za watoto wao ili wapate ushindi. Wako tayari kuweka millions of money kwenye madhabahu zao za giza ili waweze kupata ushindi. Wengine wako tayari kuua mama zao wazazi, wako tayari kuua baba zao ili waweze kupata ushindi. Lakini Jina la Bwana upande wetu sisi tuna sadaka iliyo bora kuliko sadaka nyingine zote, na hii sadaka haitakuja kujirudia. Hakuna mtu atakayeweza kutoa sadaka kama hii. Hii sadaka inaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na tukikaa vizuri na huyu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hakuna vita, hakuna ushindani wa upande wa pili utakaofanikiwa kwenye maisha yetu. Mimi nakwambia kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa neema na kwa mafuta ya Roho Mtakatifu, chochote kilichosimama kama kongwa kwako, chochote kilichosimama kama silaha ya maangamizi kwako, chochote kilichosimama kama sauti ya mauti, chochote kilichosimama kama lungu la kuiharibu hatima yako, kesho yako, maono yako, mipango yako, Bwana wa mabwana na neema yake imeachiliwa. Ni saa yako ya kushinda. Simama, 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 toka kwenye hilo eneo, maana saa ya wewe kutoka imefika kwa jina la Yesu, na hautarudi tena hapo, maana umetolewa. Nataka nikwambie umetolewa tayari. Hivi ninavyosema nao umeshatoka, upo hapo tena, umeondoka hapo kwa jina la Yesu. Baba, asante, ninakutukuza, ninakubariki mwaminifu. Umenipa neema ya kusema na watoto wako kwa habari ya maombi ya vita. Na Baba, wewe unamjua huyu mtu anayenitazama sasa hivi. Unayajua mazingira yake, unaijua tabu yake, unaijua hadha yake, unajua shida, unajua mapambano alionayo, unaijua vita yake katika ulimwengu wa roho. Baba, namuombea sasa mtu huyu, mpe neema ya kushinda, mpe neema ya kuvuka, mpe neema ya kutoka, mtengenezee ushuhuda, mtengenezee ushuhuda mtu huyu. Baba, mpe neema huyu mtu ya kusimama kwenye madhabahu yako akiwa na sadaka ya shukrani, kwamba kupitia somo lile, hekima ile ya maombi ya vita, nimemuona Bwana akinisaidia, nimemuona Bwana akiniinua, nimemuona Bwana akinitoa. Nami nakutangazia Bwana akutoe kwenye kila madhabahu, Bwana akutoe kwenye kila upinzani, Bwana akutoe kwenye kila hali ya kushindwa, Bwana akutoe kwenye kila hali ya kukata tamaa, Bwana akutoe kwenye kila hali ya msongo wa mawazo, Bwana akutoe katika kila hali ya machozi, maana saa yako ya kushinda na kutoka imefika, na neema hiyo tayari imeachiliwa. Mungu akubariki. Nitakachokuomba tu, na ninakusihi sana, hata ukisikia kuendelea kuomba hapo unaweza ukaendelea kuomba, lakini ninachokusihi sana, kama Bwana atakuwa amefanya jambo lolote, namba yangu iko chini hapo, utatumia hiyo namba. Na tayari nimekuwa nikipata shuhuda, nimepata shuhuda toka nje ya nchi, watu wanashuhudia matendo makuu ya Mungu kupitia kipindi hiki cha Saa ya Uamsho. Lakini hata ndani ya Tanzania nimesikia watu wananitafuta, wananipigia simu kwamba pastor, tumemuona Bwana na tunayaona mabadiliko. Kwa hiyo hata wewe pia kama Bwana amefanya chochote au umeinuka, umeuishwa, umetengenezwa, umeimarishwa tena, tushuhudie. Unajua, unapotushuhudia unatuongezea imani, lakini unapotushuhudia unawajenga wengine kwamba bado Mungu yupo, anatenda na anafanya. Mungu akubariki, Bwana akutunze. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Asante sana.
Amekusudia kanisa la TAG maajabu. Bwana atafanya kitu cha pekee tokea. Nisikie.